Tathmini ya rushwa kwa nchi yetu kwa sasa ikoje?
Oh, tathmini nzuri sana, tathmini nzuri sana. Kwa mfano na ni vyema wananchi wakajua kwamba siku zote unapotaka kujilinganisha au kujipima umefikia wapi katika masuala yako ya maendeleo, jilinganishe na jirani yako au jilinganishe na nchi ya jirani. Sisi katika kanda hii ya kusini mwa jangwa la Sahara kwa kweli tunafanya vizuri sana kwa sababu kuna Transparency International. Hii ni taasisi ya kimataifa ambayo inafanya tathmini, inatoa takwimu, inatoa statistics za rushwa katika nchi mbalimbali. Sisi tunaongoza kiasi fulani, tumepiga hatua, tuna alama 36 wakati nchi zingine zina alama 32. Kwa hiyo tuko vizuri. Ukija kwenye International Barometer, nayo pia ni taasisi ya kimataifa ambayo inapima vigezo vya rushwa katika nchi mbalimbali. Sisi tuna alama 72 wakati nchi zingine za kusini huku kwa jangwa la Sahara ziko chini ya 52, 60. Kwa hiyo sisi tuko vizuri. Na kwa ukweli kabisa mafanikio haya ambayo tunayaona sasa hivi na ambayo taasisi mbalimbali za kimataifa zinaziripoti ni kipindi hiki cha kuanzia 2016 mpaka 18. Maana yake ni nini? Maana yake hii awamu ya uongozi wa nchi, awamu ya 5, ndio imefanya mapambano haya yakawa ya kasi na mafanikio haya yote yanapatikana katika awamu hii ya Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli.
Zipo tathmini kadhaa kwamba sekta za umma nchini zimekuwa na pengine zikiongoza kwa kiasi fulani kwenye masuala haya ya rushwa. Nini hatua ambazo zinachukuliwa na TAKUKURU juu ya hili?
Kazi yetu sisi ni kwanza kupata taarifa zile za rushwa ambazo tunawaomba na tunatoa rai wananchi waziripoti kwetu, lakini kazi kubwa ambayo tunaifanya ni kufuatilia vitendo vyote vya rushwa, kubaini wapi vimetokea, nani kafanya. Tunafanya uchunguzi, mtu anakuja anashughulikiwa mahakamani kwa haki kabisa, na yeye anakuwa na utetezi wake, anajitetea. Pale ambapo hatia inamkabili basi anatiwa hatiani na hatua za stahiki za kisheria zinachukuliwa. Kwa hiyo ni kweli kwamba rushwa ziko kwenye ofisi za serikali, lakini wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi. Sasa hivi nidhamu imeongezeka, watumishi wa umma wanajituma, wamekuwa waoga sana kwenye vitendo vya rushwa. Mtu kutaka kufanya ile mikato ya zamani ile na ujanja ujanja, sasa hivi umepungua kwa sehemu kubwa. Hatusemi kwamba umeisha, lakini umepungua kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo taasisi yetu kwa kweli inajitahidi, lakini inajitahidi pale ambapo wananchi wanakuwa bega kwa bega na hii taasisi katika mapambano ya rushwa.